Ruby leo amefanyiwa mahojiano na kipindi cha Uhondo cha EFM, mahojiano ambayo yamelenga kupromote wimbo wake mpya unaoitwa Tai Chi na umetoka ni siku kadhaa tu zimepita. Sasa kuna mengi yalitokea baada tu ya wimbo wake kutoka. Kama unakumbuka vizuri kauli ya Zuchu ambayo ilizua maneno mengi sana huku mtandaoni akisema kwamba yeye ni msanii ambaye anaona ligi hii ya wasanii wa kike sio ligi yake. Ligi ambayo inamfaa ni ligi ya wasanii wa kiume. Sasa mengi yaliandikwa, Ruby naye ni miongoni mwa watu ambao walikuja mtandaoni kwa kuandika kwamba ngoma yangu moja tu ni ngoma zao za mwaka mzima, au sio? Sasa leo hii ameulizwa kuhusiana na hii issue ya kwamba yeye pia kuonekana ni sehemu ya wasanii wa kike ambao walimjibu Zuchu. Ruby amezungumza haya.
Na ukiangalia sasa hivi industry ilivyo, wanamuziki wa kike kidogo wako juu, wamechangamka na wamechachuka, na tunaona Zuchu naye anakuja vizuri, labda ndio maana yeye akazungumza na wewe ukajibu. Ile kauli yako ilikuwa inamaanisha nini?
Moja kwanza, imeonekana kama vile kuna mtu tumemjibu ambaye pia nisingependa kumzungumzia kwa sababu kama mlivyoona juzi, ukishawapanga watu katika mafungu au jenda kwamba jenda hii mimi sitaki, jenda hii naitaka, au jenda hii iko hivi mimi siko nayo hivi, na wewe ndo the same gender, tayari ni tatizo, kwa sababu huwezi kuwa mwanamke unayemkamilisha mwanaume alafu usiweze kumkamilisha mwanamke aliyeko ndani yako mwenyewe.
Tatizo lile. Yeah. Tatizo. Yeah.
Na nasema hivyo kwa sababu sisi wote ni wasanii wa kike, sisi wote ni wanawake, ndio hapo tulipotakiwa tuonekane na umoja. Na mimi kwa kuposti vile nimeposti tu kwa sababu ukiangalia ndo nimerudi zangu pia kwenye kutoa kazi.
Kwenye kutoa kazi, yes.
Ndo nimeanza na kazi yangu ya kwanza ya Tai Chi, na this time niko kwenye msimu wa burudani. So sikuposti vile kwa sababu ya kumjibu mtu, lakini niliona kilichokuwa kinaendelea, watu wamechukua hadi ya kwangu wameenda kuiongeza kule. Kujinadi sio mbaya katika mziki, ni moja ya entertainment, kuwa entertain watu, lakini usiwapange watu kwa mafungu unapojinadi.
Na kwa kauli ile ina maana kwamba ameishusha na kuidhihaki jenda alionayo.
Yes, ndo moja kwa moja, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtoto wa kike, ni mwanamke. Ulitakiwa uanze kushindana na wewe kwanza ndo ukashindane na wengine. Kwa hiyo kama unaona wewe umeshinda, umeshindana na wewe na umeshinda, be grateful, thamini na wengine, usione kama vile hawafai, kwa sababu huwezi jua leo umeshinda kwenye mziki, ila mwanamke mwenzio kesho anaweza akashinda kwenye mazishi yako kwa kuja kukusaidia wewe, kukuokoa, labda kukustiri, labda kukusafisha, ushaelewa, labda kukuzika. Ni mwanamke mwenzio ndo atakayekuja pale, ambaye yule yule ulimuona hafai kufananishwa na wewe.
Kuna wakati fulani ulisema bora kufa, kila mmoja alicomment kivyake. Ilionekana kwamba umepata tatizo la afya ya kiakili, wengine wakahitaji kukuita, kukushauri, kuomba msaada. Ulimaanisha na ulikuwa unapitia nini?
Sikuwa napitia tatizo la akili mpaka ninaandika vile, maana yake nina akili kwamba nimefikiria nikaona niandike Instagram, otherwise ningeenda kuandika kwenye kitanda changu chumbani, nataka kujiua au bora ni hivi. Kwa hiyo mpaka nakuja na post, mpaka nakuja na share na mashabiki zangu, ni kwamba sio kama sina akili au nina shida ya akili, hapana. Lakini nilichokuwa pia nakipitia by that time ni masuala binafsi sana ya familia, ya kifamilia. Sio ya kimahusiano, sio ya mtu mwingine yoyote wa nje kama watu ambao walikuwa wanadhani, ni masuala ya familia yangu mimi binafsi kabisa, ya ni wazazi upande wangu ndani.
Ndani yani.
Ndio maana haikuwa rahisi mimi kuweza kuja kuongea kwa sababu haya ni mambo pia ya kifamilia, lakini kutoa kwangu taarifa pia vile vile kulifanya nimekutana na watu wengi ambao ni watu wazuri wa kuweza kushauri hiki na kile. Sio tu hivyo, kuna watu wengi walijitokeza kwa ajili ya upendo, makampuni mengi ya masuala mazima ya kuelimisha watu mambo ya depression na nini. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimefanyika kama kipaza sauti kuweza kuwafanya na watu wengine ambao labda walikuwa wanapitia situations tofauti tofauti za shida ya akili na stress, wanaweza nao waka speak out kuweza kupata msaada.
Kwa hiyo msaada ulipatikana vizuri.
Yes, na msaada wangu ulikuwa ni kuposti tu. Ina maana nisinge post ningefanya action inside nyinyi bila kujua nini kinaendelea.
Kwa hiyo maana ile kuposti kwako ulipata relief.
Yaani ndio ilifanya watu wajue nini kinaendelea na kwanza at least kunisumbua sumbua na zile simu, na sio usumbufu tena. Unajua simu zinavyoita kila mara, unakuwa unakosa kwenye, unatoka kidogo na Mungu naye anakuwa kazini, unatoka kidogo kwenye attention ya kufanya kile kitu kibaya ambacho ulikuwa unataka kufanya. Yes.
Okay.
Ruby akijibu kile ambacho amekiulizwa kuhusiana na yale yaliyotokea baada tu ya Zuchu kutweet akidai kwamba kwa namna ambavyo anajijua uwezo wake wa kuandika ulivyo mkubwa, haoni kama ni haki kuendelea kushindanishwa na wasanii wa kike wenzake. So ni bora awekwe kwenye ligi ya wanaume kwa sababu anadhani hiyo ndio level yake, hao ndio wasanii ambao pengine anaweza kushindana nao. Umemsikia maneno ya Ruby hapo.
Akisema kwamba maneno kama haya ya Zuchu ni kama anaikandamiza jinsia ya kwake mwenyewe ya kike na kuwaona kama pengine watoto wa kike wenzake labda hawana hadhi, kitu ambacho kwa Ruby ameona sio sawa. Alipaswa pengine kuipigia upatu na kuisimamia jinsia ya kike ambayo yeye pia ndiye miongoni mwa watu ambao wapo katika hiyo jinsia, au sio? Ruby pia amekuwa na mtazamo ule ule ambao Abby Chams, msanii mchanga kabisa kwenye industry ya muziki, naye wiki hii mwanzoni kabisa alitweet akimchana Zuchu kwamba anachokifanya sio sawa kwa sababu wanawake siku zote wamekuwa wanatafuta nafasi kuonekana na wao wanaweza kufanya baadhi ya vitu. So leo hii kuacha kuwasaidia wanawake wenzako ama kuwazungumzia vizuri na kuanza kuwapa sifa nyingi wanaume na kuona kama wao ndio bora zaidi ni kitu ambacho sio sawa. Maneno ya Abby Chams ambayo aliandika, aliongea vitu vingi sana ambavyo pia vimekuwa na mitazamo tofauti kwa watu ambao waliiona hiyo tweet na watu ambao walisikia hiki na wamekuwa wakifuatilia haya yote aliyoanza tu baada ya Zuchu kutweet huko kwenye page yake ya Twitter. So hayo ni maneno ya Ruby, lakini pia amegusia ishu yake ya kipindi cha nyuma kidogo ambayo aliandika huko mtandaoni akidai kwamba anataka kujiua, anatamani kujiua na vitu vingine kama hivyo. So hapo ameeleza sababu ya nini pengine kilisukuma ama kilimfanya aandike vitu kama hivyo, akidai kwamba ni mambo tu ya kifamilia ambayo alikuwa anapitia, tofauti na wengi tulivyodhani ama wengi walivyotafsiri huku mitandaoni, kwa sababu unafahamu mambo kama haya yakiwa yanaandikwa huku, asilimia kubwa wengi huwa wanafikiri labda ni stress za mahusiano, mambo fulani labda ya muziki, ndio hayo ambayo pengine yamepelekea mtu kuandika vitu kama hivi. So anasema ni mambo ya kifamilia zaidi na ni mambo binafsi ndiyo ambayo yalikuwa yanamchanganya na yakapelekea kuandika mambo kama hayo, au vipi? Amegusia pia mambo mengine mengi sana kupitia interview hii, akimgusa ex wake Kusa na kumwambia kwamba nywele alizoweka sasa hivi ni kama ubuyu, yani ameweka ubuyu kichwani. Kama unamfollow ama unamfuatilia Kusa, ame bleach nywele zake zina rangi kama nyekundu hivi, rangi kama ya ubuyu, au sio? So Ruby anasema kwamba ex wake ni kama kaweka ubuyu kichwani. Anyway, unafahamu wawili hawa wamekuwepo katika midomo ya watu huku mitandaoni, Ruby akimwattack sana sometimes Kusa pamoja na Aunty Ezekiel, na wao pia wamekuwa wakijibu mara kadhaa. Una mtazamo gani kwanza kuhusu kauli hii ya Ruby kuhusiana na kile ambacho alikiandika Zuchu? Do you agree? Unakubaliana naye ama wewe ikoje? Lakini pia hayo ambayo umeyasikia, mengine ambayo yanamhusu, kama una chochote kile cha kusema basi hapo kwenye sehemu ya comments. Ila nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.